Na tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa St. Paul Official Media, habari zilizotufikia kutoka chanzo cha gazeti la The New Flash Julai mwaka 2026, mtandao wa Samburu New Flash, mwandishi Paul Letiwa, mhariri na mwandishi wa uchunguzi wa Lorian Community Based Organization. Kumetokea kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Maralal, Mheshimiwa Askofu Hieronymus Emusugut Joya amewasimamisha kazi na huduma mapadre wapatao takribani saba, ambapo amewasimamisha kwa muda ikiwa ni sababu ya kwanza fedha na utawala mbaya, na pili kukiuka sheria za kanisa, ambapo mapadri hao walikiuka maagizo mapya, yaani kuishi nje ya mapadri na kufanya biashara binafsi bila idhini na kununua mali ambayo hawaelezei chanzo chake, ambapo kanuni ya mwaka ya namba 1284 ya sheria ya kanisa inasema mali ya kanisa lazima ilindwe. Pia ni tabia mengine ni pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka ya kikanisa na unywaji pombe kazini. Kusimamishwa huko ni kutokana na kanuni namba 1333 sheria ya kanisa. Kusimamishwa ni adhabu ya muda, ila padri hawezi kusimika hadharani na kutoa sakramenti au kufanya kazi ya kiutawala hadi uchunguzi umalizike, bali sio kufukuza upadri. Mpendwa mtazamaji, Askofu Joya anasema anajenga upya imani na nidhamu ndani ya jimbo la Maralal. Matokeo yake yatajulikana baada ya uchunguzi kukamilika. Asante mpendwa mtazamaji, hiyo ilikuwa ni moja ya kichwa kikubwa cha habari ambacho kilikuwa kimeshtua jimboni hapo, na Mungu akubariki.